Wavuruga wanaokufuatilia.
Amen.
Raha ya Mungu ni kuvuruga watu wanaokufuatilia.
Amen.
Wakikucheki kwa ukawaida, wanakupimia kwa namna ya kibinadamu. Geukia jirani nakwambia, usinipimie ndugu yangu.
Usinipimie ndugu yangu.
Natembea na Mungu.
Natembea na Mungu.
Atembeaye na Mungu anagawanya bahari.
Atembeaye na Mungu anagawanya bahari.
Atembeaye na Mungu milima inamkimbia.
Atembeaye na Mungu milima inamkimbia.
Usinipimie ndugu yangu.
Usinipimie ndugu yangu.
Usinipimie, maana hautamaliza.
Usinipimie, maana hautamaliza. Amen.
Wanapofika mahali wanasema hapa tumemaliza, hapa kwisha. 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 Wanaposema kwisha, Mungu anaanza jingine.
Yes.
Mwambie jirani yako, Mungu wangu hajaisha.
Mungu wangu hajaisha.
Sema tena.
Mungu wangu hajaisha.
Sema tena.
Mungu wangu.
Hallelujah.
Amen.
Mwanadamu nani wa kumlinganishwa na wewe Mungu? Ukisema ndi, nani awezaye kupinga?
Aye kupinga kuna
Hakuna. Mwanadamu nani tena? Mwanadamu
mwanadamu nani wa kulinganisha na wewe Mungu?
wa kumlinganishwa na sikusikii mtu wa Mungu. Ukisema ndio,
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
nani awezaye kupinga? Hakuna.
Hakuna.
Mwanadamu nani, nani wa kumlinganishwa na wewe Yesu?
Mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe?
Hakuna. Wewe ukisema ndio,
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
nani awezaye kupinga? Hakuna.
Hakuna.
Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, shimiwa.
Abudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
Kamwe sitamwabudu mwanadamu ili nile chakula. Sitawanyenyekea watu, nitakuangalia wewe.
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Oh, hallelujah. Hili heshima zo.
Kuabudiwa.
Hallelujah. Hallelujah. I don't know what was in the mind of Christina aliposema wakuabudiwa. Mwambie nako, simwabudu mwanadamu mimi. Hata wanibanie vipi, simwabudu mtu. Na muabudu mmoja tu, Jehova peke yake.
Amen.
Simdondokei mwanadamu.
Amen.
Na nikwambie mtu wa Mungu, nikwambie mtu wa Mungu, waliokaa kwenye viti vyao maofisini na nyumbani kwako, kwenye ukoo wako, wanaosema subiri tumuone, anajifanya na kiburi, subiri tumuone, atakuja tu, atakuja tu, watasubiri sana.
Yes. Amen. Amen.
Nasema watasubiri sana.
Amen.
Wanaodhania atakuja kulamba miguu yao watasubiri sana.
Amen.
Tunaanguka mbele za Mungu peke yake na sio mbele yao.
Yes. Amen.
Tumekataa kuangukia wanadamu, tutamwangukia yeye peke yake, na yeye atajionyesha mwenye nguvu kwenye mambo yetu, atajionyesha mwenye nguvu.
Amen. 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 Amen.
Nasema kwenye mambo yetu atajionyesha mwenye nguvu.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nimekataa kuangukia wanadamu.
Sema nimekataa kuangukia wanadamu.
Hallelujah.
Nisikilize mwana wa Mungu.
Yes.
Nasikia hii rohoni mwangu. Bwana ananiambia yuko mtu ambaye amewekewa mitego ofisini, na yuko mtu ambaye amewekewa mitego kwenye kazi yake na kwenye ndoa yake, ili watu wamweke mahali ambapo watakapowalamba miguu, ili watu waseme nisaidie, naomba, naomba unifichie aibu hii. Sikiliza nikwambie, aibu yako hakufichii mwanadamu.
Amen. Yes.
Aibu yako alichukua Yesu msalabani.
Amen.
Kama wanataka kukuvua nguo, waache wakuvue.
Yes.
Oh, niliamua hayo maamuzi miaka mingi iliyopita.
Amen.
Yoyote anayetaka kunichafua, anayetaka kunivua nguo, na anivue, maana sitakuwa wa kwanza.
Yes. Amen.
Sitakuwa wa kwanza. Bwana wangu ninayemtumikia, na yeye alivuliwa nguo mbele za watu.
Yes.
Alivuliwa nguo mbele za watu.
Amen.
Moyoni mwangu nimeweka neno moja. Nimeweka neno moja, nimwabudu yeye, nimwangalie yeye, nimtumanie yeye.
Amen. Yes. Hallelujah.
Sitamwangukia mwanadamu kumlamba miguu yake.
Yes.
Sitamwangukia mwanadamu kumlamba miguu yake.
Amen.
Wawepo wasiwepo, yeye yuko upande wangu.
Amen.
Biblia inasema Bwana akiwa upande wa Bwana akiwa upande wangu.
Yes. Yes.
Bwana akiwa upande wangu.
Amen.
Asubuhi na mchana nafanya kazi moja tu maishani mwangu, kuhakikisha Bwana yuko upande wangu.
Amen.
Hakikisha jambo moja tu, Bwana awe upande wako.
Amen.
Sio mjomba, sio shangazi, sio marafiki, sio Jeni, sio Amina.
Yes. Yes. Yes.
Bwana akiwa upande wako.
Amen.
Bwana akiwa upande wako.
Amen.
Jeni akikwambia yuko upande wako, usimwamini mpendwa, maana anaweza akabanwa akakusaliti.
Yes. Yes.
Haya, unasikia ninachokwambia?
Amen.
Watu wazima nafikiri mtakuwa mnanielewa. Kwenye maisha yenu ushapitia usaliti mwingi.
Yes.
Watu waliwahi kuahidi watakuwa upande wako, watakufichia siri zako na bado wakakusaliti.
Yes. Amen.
Mtu wa Mungu, Bwana akiwa upande wako, anajua changamoto zako na amenyamaza kimya.
Yes.
Anajua ishu zako na amefunga mdomo.
Yes.
Anafanya kazi moja usiku na mchana, kukuokoa, kukuokoa, kukusaidia.
Amen. Yes.
Pokea wokovu wa Bwana.
Napokea.
Pokea msaada wa Mungu.
Napokea.
Pokea kusaidiwa na Bwana.
Napokea.
Pokea kutolewa kwenye hiyo aibu.
Napokea.
Bwana anakutoa kwenye hiyo aibu.
Amen. Napokea.
Jehova anakutoa kwenye hiyo aibu.
Yes. Napokea.
Bwana anakutoa kwenye hiyo aibu.
Napokea.
Kwenye aibu ya madeni, Bwana anakutoa.
Napokea. Amen.
Kwenye aibu ya ndoa, Bwana anakutoa.
Amen. Napokea.
Kwenye aibu ya kukosa mtoto, Bwana wangu anakutoa.
Yes. Napokea.
Nakwambia anakutoa leo hii kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye aibu ya kukosa kazi, Bwana anakutoa.
Yes. Amen.
Kwenye aibu ya kufanya biashara na hauoni wateja, Bwana anakutoa.
Yes. Napokea.
Hawatakucheka siku nyingine, hawatakucheka mwaka mwingine, hawatakucheka mwezi mwingine.
Amen. Amen. Amen.
Watakuja wao wenyewe kukuuliza nini kimetokea.
Yes. Amen.
Utawaambia ninaye Bwana upande wangu, ninaye Bwana upande wangu, ninaye Bwana upande wangu, ninaye Bwana upande wangu.
Amen. Amen. Ninaye Bwana upande wangu. Ninaye Bwana.
Haleluya!
Amen.
Piga kelele, sema ninaye Bwana upande wangu.
Ninaye Bwana upande wangu.
Sisikii sauti yako, sema ninaye Bwana upande wangu.
Ninaye Bwana upande wangu.
Sema ninaye Bwana upande wangu.
Ninaye Bwana upande wangu.
Sema tena ninaye Bwana upande wangu.
Ninaye Bwana upande wangu.
Ninaye Bwana upande wangu.
Ninaye Bwana upande wangu.
Haleluya.
Amen.
Akasema mimi sitawaacha.
Yes.
Sitawaacha. Mahali pengine anasema hivi, sitakupungukia wala sitakuacha kabisa.
Yes.
Hata twathubutu kusema Bwana ndiye nimtegemeaye, mwanadamu atanitenda nini?
Yes. Amen. Amen.
Amesema sitakupungukia wala sitakuacha.
Yes. Amen.
Naye akasema hata twathubutu kusema. Sema na mimi hata nathubutu kusema
Na mimi hata nathubutu kusema Bwana yuko upande wangu.
Bwana yuko upande wangu, mwanadamu atanitenda nini?
Mwanadamu atanitenda nini?
Atanitenda nini?
Atanitenda nini?
Atanitenda nini?
Atanitenda nini?
Yaani anachopanga kutenda mwanadamu kwako sio kipya kwake. Sio kipya kwake. Kwenye Isaya anasema mimi ndio nimemuumba muhunzi na mfua chuma.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nimemuumba muhunzi na mfua chuma.
Yes.
Hai. Zamani zile walikuwa wanatumia silaha za chuma. Kwa hiyo Isaya wakati anatoa neno la unabii kwa wana wa Israel, anasema hivi, mimi ndio nimemuumba muhunzi, nimemuumba na mfua shaba. Mimi ndio nimemuumba mtengeneza silaha. Yaani Mungu anasema nimeiumba silaha na mtengeneza silaha.
Yes.
Alafu anasema kwa sababu hiyo kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Amen. Amen.
Ai!
Yes.
Ai! Imagine watu wanakuandalia silaha za kifitina, wanaandaa silaha na mitego ili wakulipue, wakuharibu. Bwana anasema hivi, hao wanaopanga hiyo mipango mimi ndio nimewaumba.
Yes.
Kwa lugha nyingine, naweza nikawaruhusu wapange waende upande huu, alafu asubuhi ukiamka mimi nakupitisha njia nyingine. Na najua.
Yes.
Sema hamna jipya mbele zake.
Hamna jipya mbele zake.
Sema hamna jipya mbele zake.
Hamna jipya mbele zake.
Utiwe moyo jioni hii ya leo.
Amen.
Bwana akiwa upande wako, hakuna mchawi atakayekuwa juu yako.
Amen. Amen.
Hakuna mwanamke au mwanaume atakayekuwa juu yako.
Amen.
Mbele zake yeye hakuna anayesimama.
Amen.
Nasema mbele zake yeye hakuna anayesimama.
Amen.
Wako malaika elfu na elfu na elfu nyingi wamesimama mbele zake.
Amen.
Wanasubiri kuwasaidia watoto wake.
Yes.
Wanasubiri kuwasaidia watoto wake.
Amen.
Hauko peke yako kwenye hiyo vita.
Amen.
Hauko peke yako kwenye hiyo vita.
Amen.
Msikie Elisha anachosema.
Yes.
Walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao.
Yes. Amen.
Hata kama wamejipanga na mahakama, hata kama wamejipanga na maskari, hata kama wamejipanga na watu, hata kama wamejipanga na fedha, walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao.
Yes. Yes. Amen.
Tunaye Bwana na jeshi lake upande wetu.
Yes.
Anaitwa Bwana wa majeshi. Anaitwa Bwana wa majeshi.
Amen.
Anaitwa Bwana wa majeshi.
Amen.
Anamiliki majeshi elfu.
Yes.
Anaitwa Bwana wa majeshi.
Yes.
Kwa neno lake anasema watakusanyika kwa njia moja, nitawatawanya kwa njia saba.
Amen.
Sema watawanywe.
Watawanywe.
You see, you should know the God you serve.
Yes.
Ni vizuri kumjua Mungu unayemtumikia. Mjue Mungu unayemtumikia. Ndio maana Ayubu akajisemea, ukimjua una amani. Watu wakwambia sio, oh, jana wamemwaga mchanga, wamemwaga sijui unga kwenye sijui wamepasua mayai. Unatoka asubuhi unasema ungeniachia mayai mengine nikaange. Oh, sijui fulani na fulani wamepanga kufanyia hivi. Unawaambia hivi, aliyeshikilia pumzi yao ndio babangu mimi.
Amen.
Mchungaji, naomba leo ni watukane watesi kilokole. Neno ambalo liko kwenye Biblia, pumbavu kabisa. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hamna.
Hamna Mungu.
Mpumbavu amesemaje?
Moyoni mwake hakuna Mungu.
Niambie, mpumbavu anasemaje?
Moyoni mwake hakuna Mungu. Hakuna Mungu.
Mpumbavu anasemaje? Anasemaje moyoni mwake?
Hakuna Mungu.
Mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna.
Mungu.
Unajua kwa nini anaitwa mpumbavu? Anavyokupangia mipango mibaya, akilini mwake anaamini Mungu hayupo kukusaidia.
Yes.
Huyo ndo mpumbavu. Nasema wapumbavu.
Wapumbavu.
Kwani nimetukana?
Hapana.
Jehova ndo akasema mpumbavu amesemaje moyoni mwake?
Hakuna Mungu.
Ni wanani wale?
Wapumbavu.
Wengine wanaogopa kusema. Yaani wengine wameokoka kuliko Jehova mwenyewe. Yaani wengine ni watakatifu kuliko Jehova aliyeko mbinguni. Mungu ndo Baba, watafutie andiko.
Ni Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza.
Haya, soma hilo andiko. Maana mwingine anasema mimi niseme nimetakasa kinywa, umetakasa kinywa changu wewe. Daudi anasimama mbele ya Goliati. Kabla ya kumpiga alimtusi kwanza.
Yes.
Kabla hujapiga adui yako na laani kwanza.
Yes.
Ndio maana unaona kwenye kitabu cha Hesabu, kuanzia sura ya 22 pale kuna mfalme mmoja, mfalme wa Moabu. Kwenye hadithi ya Balaki na Balaamu, mfalme mmoja wa Moabu anaitwa Balaki. Biblia inasema alimchukua mtu mmoja anaitwa Balaamu ili amlaanie wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi kumpiga mtu ambaye bado hujamlaani kwa maneno.
Yes.
Kwa lugha nyingine unamtamkia mtu kwanza laana ndio unapiga.
Amen.
Kwa hiyo wana wa Israeli ni ngumu kuwapiga kwa sababu baraka ni ukingo, baraka ni uzio.
Amen.
Kwa sababu ukisoma hesabu hiyo, Hesabu 22, Balaki na Balaamu wana conspire, wanaungana ili alaani wana wa Israeli. Lakini ukisoma Hesabu 6 sura ya 22, Mungu anamtuma Haruni awabariki wana wa Israeli.
Yes.
Anawaambia Mungu akubarikie na kukulinda. Maana yake baraka ina ulinzi ndani yake.
Amen.
Wachawi wanachokifanya, uchawi sio chochote, uchawi ni laana. Uchawi sio unga, uchawi sio mayai, uchawi sio nazi, uchawi sio kitambaa, uchawi sio ilizi. Uchawi ni maneno ya laana juu ya mtu. Ndio maana mtu anayeloga ili mtu awe kichaa anafanya kile kile ambacho mama anaweza kukifanya kwa mtoto wake akimchukia.
Yes.
Wamama hawalaani?
Wanalaani.
Hawana uwezo wa kulaani?
Wana uwezo.
Wa baba hawana uwezo wa kulaani?
Wana uwezo.
Kwamba unanifanyia mimi hivi, tuone kama utaendelea. Ni laana sio laana?
Ni laana.
Ni laana sio laana?
Ni laana.
Kwa hiyo mtu anakuwa kichaa kwa sababu ya laana ya mamake, ya laana ya babake. Kwa hiyo ukienda kwa mganga unataka kupiga mtu, waganga wanachokifanya ni kimoja tu, wanalaani. Sasa kama haukuaga na baraka juu yako, umekwisha. Na hii ndio moja ya sababu kwa nini lazima kila mtu awe na mchungaji. Lazima uwe na mtumishi wa Mungu, lazima uwe na kuhani wako anayekutamkia baraka kila wakati.
Yes.
Ulinzi wako sio fedha, sio fensi ya nyumba. Unaweza ukawa umeweka fensi ya nyumba yote, lakini watu wakakupiga laana hii moja, unaozea ndani kwa ndani. Kansa inakutafuna ndani kwa ndani, ukimwi unakutafuna ndani kwa ndani, pressure zinakutafuna ndani kwa ndani. Kwa sababu watu wamechukua pulizo, wamechukua pulizo wakalibonyeza bonyeza hivi. Wanasema kama tunavyolibonyeza bonyeza ndivyo utakavyokuwa moyo wake. Kwa moyo wako muda wote unabonyeza bonyeza tu. Unashtuka shtuka tu. Unashtuka shtuka tu. Umejenga jumba kubwa, umezungushia mafensi, una magari, una vitu, ila kila saa unashtuka shtuka tu. Hakuna hata maana ya kuwa una walinzi kila kona, hauna msaada. Why? Huna kuhani. Huna kuhani. Huna kuhani. Huna mtu wa kutamkia baraka. Kiambiwa habari za kanisani unajikuta mwenyewe superstar, superstar maplongo. Unajikuta mwenyewe superstar. Unajua nilikuwa natamani kuja kanisani lakini unajua biashara zangu, biashara zako. Tunakulia timing tu, utatingwa. Utakuja hapa hivi, nisaidie, nisaidie. You must have respect. Heshimu mafuta. Heshimu watu wa Mungu, maana hao wana neno la ulinzi juu yako.
Amen.
Siku zote tumekuwa tukizungumza kitu kimoja tu, maneno ya Mungu yenye kuweza kubadilisha maisha ya waamini. Wana wa Israeli ni uzao wa Ibrahim, ni watoto wa Ibrahim, ni wana wa Ibrahim. Ndani yao wana mbegu ya Ibrahim aliyekuwa mwaminifu kwa Mungu. Lakini bado Mungu alisema hawa watu bila baraka ya mtumishi wa Mungu kinywani mwao, bila baraka ya mtumishi wa Mungu kwenye maisha yao, hawatoboi. Ndio maana mimi mtumishi wa Mungu kwenye maisha yangu huwa siendagi mahali kuhubiri nikitegemea sadaka ya mtu. Huwa siendagi mahali popote kuhubiri nikitegemea watu wanisafirishe. Mtumishi wa Mungu alijua nakuja mwenyewe, lakini nimekuja na timu yangu. Na ajui nimelipia wapi. Kwa sababu najua anibarikie mimi, anipae mimi, anayefadhili injili yangu, anayo baraka yangu. Kwa hiyo mimi siombi mtu anisaidie. Hivi soma hapa bahasha mtumishi wa Mungu. Yaani ni hivi mtu wa Mungu. Hata ukijisikia hiyo bahasha ukaenda ukapikia maandazi, fresh tu. I'm a blessed man. Baraka iko ndani yangu. Na uhakika nikimwambia mtu kafanikiwe, anatoboa.
Amen. Amen.
Sione uwe mbamba mtu wa Mungu, uwe mbamba huu. Uwe mbamba huu. Ni kwa sababu tunachimba sana migodi. Kwa hiyo tunajua ndani yetu tuna lulu. Tukikwambia pokea, hatuongei kama tunabahatisha.
Yes. Amen.
Tunamaanisha tunachokisema.
Amen.
Maana hatutoi kwenye akili zetu, tunatoa kwenye mbingu za mbingu.
Amen. Yes.
Haya sio majivuno mtu wa Mungu. Huku ni kuelewa wewe ni nani.
Yes.
Mwanamke ukimsikia anasema hivi, mimi ni mwanamke bwana, anajisifu. Anajisifu. Si anaelezea tu jinsia yake.
Hapana. Yes.
Nakwambia mimi nina lulu ndani.
Amen.
Sijisifu, ila najua nikikutamkia unatoboa.
Amen.
Mtu wa Mungu, mimi sio Jehova. Ila mtu aliyeniachaga mimi, mtu yote ambaye nishawahi kuwa naye maishani mwangu alafu akaniacha, haendelei vizuri. Haendelei vizuri. Na wala sio uchawi, sio kama nawakausha. Mimi nimeshasemaga silani mtu. Ila najua mimi nina lulu. Unamwacha Yesu. Muulize Yuda. Alimwacha Yesu akaishia kufanya nini?
Kujinyonga. Kujinyonga.
Mimi nahama lile kanisa, hawanisaidii. Yeah. Lulu inayotembea kwa miguu miwili namna hii iko hapa. Na lulu hiyo naiachilia kwenye mdomo.
Hallelujah.
Ndio maana mimi si mwongeaji sana. Mimi mbwembwe zote nazo madhabahuni tu. Ukinikuta pembeni, yani kama unaweza kusema hili lofa limetoka wapi? Ila nitekenye, nichokonoe, nikifyatua hii. Mungu anajua kabisa Israeli Israeli ni watoto wa Ibrahim, rafiki yangu. Yeye nimeweka neno langu, nimeweka ahadi yangu kwamba nitamlinda, nitamfikisha nchi ya ahadi. Lakini Mungu anajua hawa watu hawatoboi kama hawana baraka. Kama una baraka utoboi. Na baraka inakuja tu kwa neno la kiala. Paulo anasema kwenye kitabu cha Waefeso 1:3. Nataka uende kitabu cha Hesabu, lakini mimi nakusomea hiyo Waefeso 1:3. Anasema hivi, atukuzwe Mungu aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima uwe na baba wa kiroho ili akuchukulie hiyo baraka ya rohoni katika ulimwengu wa roho, akudondoshee kwenye ulimwengu wa mwili.
Amen. Yes. Amen.
Kwa hiyo baraka yako haiko huku, iko rohoni, kwenye ulimwengu wa roho. Eneo lile lile ambalo Waefeso 6 anasema silaha zetu si juu ya damu na nyama, bali ni falme na mamlaka. Je, anasema jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Jeshi la pepo wabaya liko wapi? Liko wapi? Mbona mnajifanya mjui nyinyi si wa Pentekoste? Jeshi la pepo wabaya liko wapi? Liko wapi? Hiyo ni habari ya Efeso 6 kuanzia 11 pale. Jeshi la pepo wabaya liko kwenye ulimwengu wa roho. Haya, Paulo anasema kwenye Efeso 1:3, atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Wapi? Kwa hiyo baraka ya mtu iko kwenye ulimwengu wa roho. Mapepo wabaya wako wapi? Kwa hiyo ni vita ili wewe utoboe. Kuna baraka imenasa kwenye ulimwengu wa roho ambako huko huko jeshi la pepo wabaya wapo, falme na mamlaka wapo, wakuu wa giza wapo. Kwa hiyo ili utoboe lazima umpate mtu atakaye kunyamazishia hizo forces. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho ambako kuna jeshi la pepo wabaya, ambako kuna falme na mamlaka, ambako kuna wakuu wa giza, lazima kwenye maisha yako uwe na watu kule kwenye ulimwengu wa roho ambao kule wana roho zao zimekaa, wamemachua kwa Mungu, wamejitengeneza mbele za Bwana, wamesimama mbele za Bwana, wako duniani lakini wakati huo huo wamesimama mbele za Mungu. Mungu anamwambia Yoshua kwenye kitabu cha Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel anamwambia Yoshua hivi. Yoshua kuhani anamwambia hivi, nitakusogeza karibu na hao wasimamao mbele zangu. Jamaa yuko duniani ila Mungu anamwambia nitakusogeza karibu na hao wasimamao mbele zangu. Maana yake mbele za Mungu kuna watu ni malegend, malegend mbele za Bwana. Mungu hao watu wakiongea kitu mbele za Mungu, Mungu anasikia. Mungu anasikia. Elia hakusimamisha mvua kwa neno la Bwana. Alisema hivi, mvua haitanyesha. Mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Maana yake yale ni majitu, ma spiritual entity, manafsi fulani kwenye ulimwengu wa roho. Hayo ndio yaitwa kule sio na wakuu wa giza, huku kwenye ulimwengu wetu kuna wakuu wa nuru. Kama kuna wakuu wa giza, tukubaliane wapo wakuu wa nuru pia. Kama kuna jeshi la pepo wabaya, tukubaliane kuna jeshi la malaika wema. Kama kuna falme na mamlaka za giza, manake kuna falme na mamlaka za Mungu pia. Manake kuna majitu yamefight kwenye ulimwengu wa roho, tayari yamesha secure nafasi zao, tayari yana nafasi zao. Hayo madude yakikutamkia umetoboa. Nisikilize nikwambie, ulimwengu wa roho una operate kwa ranks. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa vyeo. Kwa vyeo. Kwenye ulimwengu wa roho upiti kwa sababu umejisikia tu kupita. No, Biblia inasema kuna wakati kwenye kitabu cha Yuda, kuna wakati malaika Mikaeli alikuwa anagombania mwili wa Musa pamoja na Lucifer, pamoja na Shetani. Imagine mwili wa Musa una mafuta, una upako kiasi kwamba Shetani hakukubali uzikwe. Alikuwa anataka awe nao. Unafikiri kwa nini Shetani alikuwa anang'ania mwili wa Musa? Leo nitakupa kasiri kidogo. Shetani alikuwa anang'ania mwili wa Musa kwa sababu angeuvaa mwili wa Musa, angeuchukua mwili wa Musa, angeweza kuutumia kuwatokea watu kwenye ndoto na huo mwili wa Musa. Kwa hiyo watu wanatokea kwenye ndoto na mwili wa Musa wangeweza kudhania kwamba Bwana anawatokea, Musa amenitokea, Musa amenitokea, au wanaona maono wanasema Musa amenitokea, kumbe Ibilisi amevaa mwili wa Musa. Kwa hiyo Ibilisi akawa anagombana na malaika juu ya mwili wa Musa.
Yes.
Malaika akusema na kuamuru achia mwili wa Musa. No.
Malaika Mikaeli ni malaika, lakini shetani sio malaika, ni kerubi. Kwa hiyo cheo kimehama. Kwa hiyo Mikaeli na umalaika wake na umbingu wake na mapanga yake na ujemedari wake mbele za shetani hakutumia panga lake. Alisema hivi, Bwana na akukemee, sio mimi, Bwana. Maana cheo changu hakiruhusu kukemea.
Yes.
Kwa sababu kerubi wanakaa mbele za Bwana. So shetani alimsaliti Mungu, shetani aliondolewa mbinguni. Mungu hakumnyang'anya ukerubi wake. Aliondoka na theluthi ya malaika, usisahau. Usisahau akaondoka kizembe. Kwa shetani usania alikuwa mjinga mjinga. Mpaka mtu unaweza wewe unashangaa tu watu kuhama kanisa. Kuhama kanisa sio issue. Mbinguni huko kuna watu walihama, waliondoka. Malusifa wako mahali, hata humu ndani mwingine tunayo. Na ukome kwa jina la Yesu.
Amen.
Yanahamisha malusifa, yanahamisha watu makanisani. Unajua lile kanisa, unajua mchungaji, mama mchungaji, mtoto wa mchungaji, malusifa, malusifa. Malusifa. Na malusifa yana kwanza, Lucifer hakagi kule nyuma. Lucifer hakai huko. Lucifer anakuaga karibu na watumishi. Sisemi huyu baba, ila anakuaga karibu na watumishi. Njoo mzee wangu. Ngoja nimtoe huyu ili mzee asipate shida hapa. Lucifer anakuwa karibu na mtumishi. Ah, baba mchungaji, unajua baba mchungaji, unajua wanawekwaga karibu kwa sababu Lucifer mwenyewe. Yuda alikuwa mbali na Yesu.
Hapana.
Shetani alikuwa mbali na Mungu.
Hapana.
Kwa hiyo baba, mtu anayewatoaga watu kanisani yuko hapa hapa hapa. Sio tu ashindwe, apigwe. Ashindwe hivi hivi kizembe. Apigwe kwanza.
Amen.
Agongwe kwanza paralysis.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Badala ya watu walio karibu na mtumishi wa Mungu wamsaidie mtumishi wa Mungu, wasaidie wapendwa, wasitawanyike, wasiumie, wasaidiwe. Ila hao sasa ndio wenyewe wanakanyaga wengine. Mimi nasema sio washindwe, wagongwe.
Amen.
Sema Lucifer, kama umenuna ndio wewe.
Lucifer.
Maana ujue vitu kama hivi vikiwa vinajadiliwa, mtu ashindwe kusema hivi, ina maana nisema mimi. Ah, tulitaja jina la mtu hapa. Mbona kama wapendwa mnanishtua? Naona kuna utulivu mahali fulani hivi, sitaki kuangalia hapo. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So kwenye ulimwengu wa roho kuna vyeo. Kuna vyeo upigi tu wala utoboi tu kizembe. No, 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 no. Ndio maana hata Mungu alipowatokea watoto wa Ibrahim, alianza kwanza kujitambulisha kwa vyeo vya baba zao. Alisema mimi ni Mungu wa Ibrahim, sio Mungu wenu nyinyi, ni Mungu wa Ibrahim baba yenu. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu yake, sio kwa sababu yenu nyinyi. Nyinyi mnazingua, ila nimekuja kwa sababu yake. Kwa maana yake wewe unaweza ukazingua, lakini Mungu akutokea kwa sababu ya mchungaji Bilali.
Amen.
Ai! Wewe unaweza usitoboe, ila kwa sababu ya mchungaji Tony unatoboa.
Amen.
Wewe unaweza usitoboe, lakini kwa sababu ya mchungaji wako unatoboa.
Amen.
Na baraka ya Mungu imekaa vifuani mwetu.
Yes.
Na kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu, Bwana akupitishe usipoweza kupita.
Amen. Napokea.
Nasimama kama mtumishi wa Jehova na kutangazia leo hii kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haijalishi watu wamekuwekea vikwazo kiasi gani.
Amen.
Hiyo bahari iliyosimama mbele yako, tunapasua kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Tunaipasua kwa jina la Yesu.
Amen.
Amount ya maombi ya wana wa Israel hayakufanya bahari ya Shamu igawanyike. Kwa hiyo wana wa Israeli hata siku moja wakipita katikati ya bahari kavu wasije wakasema ni maombi yao yamewapitisha. No, there was a guy ambapo wakati wao wanalalamika kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Musa. Alipoenda kulia tu kidogo mbele za Mungu akamwambia unalia nini? Wakati watu wengine wanalia, Mungu hajasema chochote. Wengine si walikuwa wanalia pale, Mungu aliongea kitu?
Hapana.
Ila alipolia jamaa mmoja tu, Mungu akasema unalia nini? Unalia nini? Unalia nini? Usiombe mtumishi wa Mungu akamwaga chozi kwa ajili yako. Maana Mungu atakapomuuliza unalia nini, atasema nalia kwa sababu ya hii bahari, nalia kwa sababu ya Jeni, nalia kwa sababu ya Amina, nalia kwa sababu ya Joseph, nalia kwa sababu ya Alpha, nalia kwa sababu ya fulani, nalia kwa sababu ya fulani. Uwe na uhakika mtu wa Mungu, kinachofuata unapasuliwa vipande viwili.
Watu wanaposomaga ule mstari wanadhania Mungu alisoma ule mstari, Mungu alimwambia Musa yale maneno kama kumsuta. Hakumsuta. Alikuwa anamuuliza mtumishi wake, mtumishi wangu, naona unalia, unalia nini? Unalia nini? Sio suto, hakuwa anamsema, hakuwa anamkejeli, hakuwa anamsuta. Alikuwa anauliza kama baba kwa mwanae, unanililia nini mwanangu? Unalia nini? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Anamwambia baba, kuna bahari, tunapita wapi? Fikiri hivi, mtumishi wa Mungu amepiga goti, analia mbele za Mungu, baba, baba, baba. Baba anamuuliza unalia nini? Anamwambia hivi, baba, nalia kwa sababu sioni huduma yangu ikienda kwa sababu ya John. John amesimama mbele, nashindwa kusimama madhabahuni kwa ujasiri kwa sababu ya John. Kinachofuata, niambie mimi kinachofuata. Nasema kwa jina la Yesu apigwe.
Amen.
Kama kuna mtu yeyote anazuia kazi ya Mungu isiende.
Yes.
Ai. Oh, mwingine anasema hivi, unajua tuwaombee rehema kwa Bwana. Mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Wacha nisikwambie ninayoyajua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unayetaka kuomba rehema kwa Bwana, nitakuuliza jambo. Yesu alikuwa amekufa wakati Yuda anajinyonga?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini asimtokee? Kwa nini asimtokee? Kwamba Yuda, Yuda mwanangu, usijinyonge. Mnafiki sehemu yake ni kwenye mti tu. Unamkumbuka Hamani?
Yes.
Mbona Esther hakumwombea rehema? Hakusema Bwana, Hamani ametuandikia waraka wa kutuangamiza, lakini sisi watumishi wako tunamwombea rehema, umsamee Hamani. Ukimwombea rehema Hamani akaishi, mnakufa. Mnakufa wote. Mimi nasema kwa jina la Yesu, yoyote anayezuia neno la mtumishi wa Mungu kwako lisipite.
Amen. Yes. Yes.
Mtumishi wa Mungu amesema ufanikiwe, alafu kuna mchawi anazuia.
Amen. Yes.
Mtumishi wa Mungu amesema uendelee, alafu kuna mtu anazuia.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu, miti ya mji iwe halali yao, wakajitundike kwenye miti.
Amen. Amen.
Hili ni neno la Bwana.
Amen.
Kama Yuda alivyojitundika, wao wafuate.
Yes. Amen.
Bwana, sikia sauti hii.
Amen.
Yoyote anayezuia neno la Mungu lisienewe, kwa jina la Yesu, na watundikwe.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Alikuwepo mtu zamani anaitwa Adolf Hitler. Alikuwa anatafuta kuangamiza taifa la Israeli. Alipowachukua akapanga njia yake ya mwisho kuwateketeza wote. Kabla hajawaangamiza angamia yeye. Hakuna mtu aliyepangaga kuangamiza wana wa Israeli akabaki salama. Na wewe ni Mwisraeli kwa imani.
Amen.
Wewe ni Myahudi kwa imani.
Amen.
Yoyote anayepanga fitina kinyume na wewe, nasema miti na kamba za mji ziwe halali yao.
Yes. Amen.
Nasema miti na kamba za mji ziwe halali yao kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiona mtu wakati mwingine ukisikia mtu anasema hivi, ilitakiwa tuombe rehema kwa hao watu. Ukiona mtu anayesema hivyo, sio mara zote ni mlokole. Mara nyingine anasema tuombe rehema kwa sababu anajua na yeye anako katabia kakufitinisha watu.
Yes.
Tuombe rehema, hatukutakiwa kuomba wavunjwe. Ujue huyo mtu naye ana kambegu fulani hivi kahila, kwa anaogopa asije akaingia kwenye hiyo list. Mwanangu umo. Tunasema kwa jina la Yesu, yoyote anayezuia neno hili la Mungu lisipenye kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, kama ni kutundikwa na watundikwe.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Paulo anasema miongoni mwao watu walionitenda mabaya wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimemkabidhi shetani ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Yes.
Ujiulize swali, Paulo na upaulo wake na kuandika nyaraka zote, watu walikuwa wanamsema kwa kosa gani? Mbona kama anaonekana ndio mkamilifu kuliko wote? Nani alikwambia kwamba Mungu anachagua vyombo ambavyo vimeshajikamilisha? Kama tumejikamilisha kwa ukamilifu wetu, Roho Mtakatifu wa nini? Paulo anasema hivi, niwapo dhaifu Ndipo nilipo na nguvu. Na udhaifu huo anaozungumza pale sio udhaifu wa dhambi, kwamba ukajiachilia kwenye dhambi kwa sababu Biblia inasema ni wapo dhambi. No, hazungumzi udhaifu wa dhambi. No, mtumishi wa Mungu anaweza akaja na neno la kukutajirisha wewe wakati yeye ana umaskini ndani yake. Ndio maana Paulo anasema hivi, ingawa tunaonekana maskini lakini tunawatajirisha wengi.
Amen.
Hasa wewe kwa sababu una akili yako ya mburura, unasema mburura, una akili yako ya kimburura, unasema hivi, huyu anaweza kuniambia mimi nitajirike, mbona yeye mwenyewe maskini?
Mburura.
Paulo anasema ingawa tunaonekana maskini lakini tunawatajirisha wengi. Manake umaskini wetu ni fursa kwako ya wewe kubarikiwa.
Amen.
Ai, hujaelewa. Ngoja nikwambie kitu kingine. Upofu wa Isaka ni fursa ya Yakobo.
Yes.
Kwa sababu Isaka alisema hivi, sauti ni ya Yakobo, ngozi ni ya Esau. Kwa maana yake kilichokuwa kimebakia nini? Laiti ningekuwa naona ningejua kutofautisha Esau na Yakobo. Kwa hiyo upofu wa Isaka, ukimuona Isaka wako ni kipofu, hana gari kama ulivyo navyo, hana nyumba kama ulivyo navyo, hana vitu wewe ulivyo navyo, ni fursa kwako.
Amen.
Yakobo asiseme mimi ni mjanja, mimi ni mtaalamu wa kupiga njia namna fulani hivi, nilipoingia pale cha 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 mzee akanibariki. No, mzee alikuwa kipofu. Mzee alikuwa kipofu. Kwa hiyo wewe unamcheka baba yako ambaye ni kipofu, hujui kwamba upofu wake ndio mtoko wako. Na hii ndio sababu unapoalikwa saa yoyote kumbariki mtumishi wa Mungu au kufanya kitu kwenye nyumba ya Mungu au kufanya kitu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, usiseme hivi, yes ana upako, kwa nini asifanye? Mtu wa Mungu, upofu wangu ni baraka yako.
Amen.
Upofu wangu ni baraka yako. Hakuna mahali ambapo nimewahi kwenda na watu wa eneo hilo kwa sababu Yesu ndiye anasema hivyo. Anasema hivi, yoyote atakayempokea nabii anayo thawabu ya huyo. Yoyote atakayempokea mwenye haki anayo thawabu ya huyo. Mwenye haki ni mtu gani? Mwenye haki sio msafi, mwenye haki sio mchafu, mwenye haki ni huyu anayeamini, kwa sababu mwenye haki anaishi kwa imani. Kwa anaposema yoyote atakayempokea mwenye haki, maana yake yoyote atakayempokea mtu mwenye imani ataipata thawabu ya huyo mwenye imani.
Amen.
Kwa hiyo imani yangu ya kuhamisha milima, wewe unaweza usiwe nayo, lakini kwa sababu umenipokea kama mtu mwenye imani, kwa sababu hiyo unaipata thawabu ya imani yangu.
Amen.
Maana yake ninapoweza mimi kutoboa kwa imani, wewe unaweza usiwe na imani, ila kwa sababu ya kunipokea kwako umetoboa.
Amen.
Na kupokea hapo maana yake kusupport. Kupokea hapo maana yake kuheshimu ninachokifanya. Kupokea hapo maana yake kuwekeza kwenye mradi wa Mungu. Kupokea hapo maana yake ni kusema hivi, mtumishi wa Mungu, naiona injili unayohubiri, fanya pamoja na mimi hii. Sisubirie kanisani mpaka watangaze waseme, sasa kuna mchango wa kitu fulani, ndio unajigusagusa. Mungu kama amekupa uwezo wa kutoa milioni 1 kanisani, toa. Usiseme hivi, pale wanatoa wote 3,000, kwa hiyo siwezi kutoa. Unajishusha wewe kwenye level yao. Wewe ishi kwenye level yako.
Amen.
Ishi kwenye level yako. Mbona unaendelea kutia huruma? Hilo ndio neno la Bwana leo.
Amen.
Mwingine anajiuliza ataanza kuhubiri saa ngapi? Kwani saa hizi muda wote tunafanya nini hapa? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Katika jina la Yesu, kwa baraka niliyoibeba ndani yangu, Bwana akakubarikie na kukulinda.
Amen. Napokea.
Pokea kuinuliwa.
Napokea.
Pokea kufanikiwa.
Napokea.
Kila utakachoshika kufanya katika jina la Yesu kikalete matokeo.
Amen. Amen. Napokea.
Kikalete matokeo kwa jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Kwa hiyo ukiwakuta watu wanaheshimu watumishi wa Mungu, sio wajinga, sio kwamba hawana ya kufanya, sio kwamba ni washamba. Hapana. Ukiwakuta watu wanaheshimu watumishi wa Mungu ni kwa sababu wameijua siri hii. Wacha nikusomee kitabu cha Hesabu kidogo.
Yes.
Wacha nikusomee kitabu cha Hesabu. Sema kwa sauti yako, Mungu anajua kesho yako.
Mungu anajua kesho yako.
Kwa hiyo akikubariki leo, hakubariki kwa ajili ya leo, anakubariki kwa ajili ya kesho.
Kwa hiyo akikubariki leo, akubariki kwa ajili ya leo, anakubariki kwa ajili ya kesho.
Ziko baraka nyingine tunakuletea leo hii, unaweza ukasema hivi, mimi mbona sihitaji hicho kitu? No. God knows your future better. Mungu anajua kesho yako vizuri kuliko mtu mwingine yoyote.
Kwa unaweza ukawa na sadaka yako ukamfuata mtumishi, au unaweza ukamfuata mtumishi au ukakutana na mtumishi wa Mungu kama hivi. Bahati mbaya tu umejikuta umekutana na mtumishi Tony Tunduma. Ukikutana na mtumishi wa Mungu namna hiyo, alafu akwambia hivi, Mungu akuondolee mzigo. Unaweza, mbona mimi sina mizigo yoyote? Mungu azungumzi neno la leo, ameichungulia kesho yako akaiona ina mizigo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Tena kwenye Biblia. Hesabu. Sema ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa vyeo.
Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa vyeo.
Usipoweza kutoboa wewe,
Usipoweza kutoboa wewe,
baba yako anayo hiyo sururu.
Baba yao anayo hiyo sululu.
Sema mtumishi wako wa Mungu anayo hiyo sururu.
Mtumishi wako wa Mungu anayo hiyo sululu.
Atakutobolea.
Atakutobolea.
Hatutakiwi kuhangaika watu wa Mungu. Wana wa Israeli walioingia nchi ya ahadi sio aliyeahidiwa. Aliyeahidiwa ni Abraham, aliyeingia ni mtu mwingine. Kaidiwa Abraham, anayeingia ni Yoshua. Maana yake nini? Kuna ahadi ambazo Mungu anatupa sisi watumishi wake, sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya wale wanaotusikiliza.
Amen.
Mfano Mungu akisema hivi, nitakupa kanisa au nitakupa watu ambao wamenyanyuliwa kifedha, wamebarikiwa. Unafikiri Mungu ananiambia mimi? Maana yake huyo atakayejichanganya kukaa karibu na mimi amenyanyuliwa kifedha.
Amen.
Mungu alipomwambia Abraham, uzao wako nimewapa nchi hii, hakuwa anampa Abraham, alikuwa anawapa uzao wake. Na ndio maana alipomtokea Musa hakumwambia habari zao, alimwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim. Jina langu naitwa Niko ambaye niko. Nimekuja kuwatokea ili kuwatoa kwenye nchi ya utumwa, kuwapeleka mpaka nchi niliyowaapia baba zenu. Kuna kitu Mungu amemwapia mchungaji wako.
Yes.
Kuna kitu Mungu amemwapia mtumishi unayemsikiliza. Kwa hiyo unaposikiliza ujue kabisa unamsikiliza mtu mwenye mzigo tayari. Sema mtumishi wa Mungu ana shehena.
Mtumishi wa Mungu ana shehena.
Kazi yangu ni kupakua.
Kazi yangu ni kupakua.
Kiingereza tunaita una download.
Yes.
Umeelewa eh? Umeelewa?
Amen.
Mtumishi wa Mungu anakuwa kama Play Store. Kama Google Play Store, ambayo pale una download app zote unazozitaka. Hallelujah.
Amen.
Unaamua tu wewe unashusha nini? Facebook, WhatsApp, unaamua tu unashusha nini? Jioni hii ya leo naamini kuna mtu anashusha utajiri.
Amen.
Kuna mtu anashusha amani ya ndoa yake.
Amen.
Kuna mtu anashusha afya ya mwili wake.
Amen.
Na mimi nasema bila hiana kwa jina la Yesu.
Amen.
Bando limekaa sawa.
Amen.
Internet ya mbinguni imekaa sawa.
Amen.
Kwa sababu hiyo pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nasema pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nasema pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nasema pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Hautalia tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaiona amani kwenye ndoa yako tena.
Napokea.
Utaiona furaha kwenye biashara yako tena.
Napokea.
Utainuliwa tena kwa jina la Yesu.
Napokea.
Hallelujah.
Amen.
Ngoja nikusomee hapa mwanangu.
Yes.
Alafu nikuache uende nyumbani.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako, sikiliza, hapa ndo mtoko wako ulipo.
Sikiliza, hapa ndo mtoko wako ulipo.
Hesabu sura ile ya 6 mstari wa 22.
Yes.
Hesabu sura ya 6 mstari wa 22. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi. Hivi ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli. Mtawaambia. Kwa tukija kukubariki hatukupi kiatu. Tukija kukubariki hatukupi chupa ya maji. Tukija kukubariki hatukupi mchanga. Tukija kukubariki hatukupi mafuta. Tukija kukubariki hatukupi hereni. Tukija kukubariki tunakwambia.
Amen.
Kwa mtumishi wa Mungu anapokuambia, hakuambii cha kwake. Hakuambii ambacho amesoma kwenye degree yake. Mimi nimesoma degree yangu ya kwanza Sokoine University of Agriculture. Degree yangu ya pili nimesoma Marekani. Degree yangu ya tatu naendelea saizi kuisoma. Nikwambie kitu, hata kimoja nilichosomea shule sijakisema hapo. Kwa sababu nayasema niliyoyapakua kwenye moyo wa Bwana.
Amen.
Nasikia ninachokisoma?
Amen.
Nasikia ninachokisema?
Amen.
Kwa hiyo anasema hivi ndivyo utakavyowabariki, utakavyowabarikia wana wa Israeli. Utawabariki na kuwaambia, na kuwaambia, na kuwaambia, na kuwaambia. Manake baraka yako inakuja kwa maneno.
Amen.
Ukimpata tu mtumishi wa Mungu mwenye maneno ya Mungu, umetoboa mwanangu.
Amen.
Mimi najua tangu Jumatatu umekaa hapa.
Yes.
Unanifuatilia kwa njia ya mtandao, leo umekaa hapo unaniangalia.
Yes.
Mtu wa Mungu, nina baraka yako sina?
Unayo.
Nijibu, nina baraka yako sina?
Nayo.
Kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu, Bwana akubarikie na kukulinda.
Amen. Napokea.
Kwenye biashara yako, Bwana akubarikie na kukulinda.
Napokea.
Kwenye ndoa yako, Bwana akubarikie na kukulinda.
Napokea.
Kwa watoto wako, Bwana akubarikie na kukulinda.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Na nikwambie kitu ambacho watu hawajakwambia.
Yes.
Nabii abariki, mtume abariki. Baraka inakaa na kuhani. Baraka inakaa nayo mchungaji.
Hallelujah.
Manabii watakutabiria. Manabii watakutabiria, watakueleza vitu vyao. Mitume watakuonyesha miujiza yao. Lakini unaweza ukawa na muujiza hauna ulinzi. Unaweza ukawa na unabii hauna ulinzi. Ulinzi hauko kwa mtu yoyote. Ulinzi uko kwa mchungaji.
Amen.
Kwa hiyo ukikutana na mchungaji mwenye neno la Mungu, umekutana na maisha yako hapo.
Amen.
Hii kitu iliyosimama mbele yako hapa ni zaidi ya nabii, ni zaidi ya mtume. Unasikia ninachokwambia?
Yes.
Hii kitu ya kikuhani. Baraka anatoa kuhani. Kuhani. Kwenye Biblia waliotakiwa kubariki ni watu wawili tu, baba mzazi na kuhani. Nabii abariki, nabii anatoa tu nabii.
Yes.
Mtume abariki, mtume anatoa nabii. Hello?
Amen.
Ndio maana unaona Paulo pamoja na kwamba alikuwa mtume, alikuwa na kofia ya kichungaji. Ndio maana Paulo kwake hakuwa tu mtu, alikuwa Timotheo kwake hakuwa tu mtu aliyemtabiria, bali ni mtoto. Ni mtoto. Ndio maana Paulo alikuwa anachunga makanisa zaidi ya matatu kwa mara moja. Na kila lile kanisa lilipomhudumia, mfano kanisa la Wafilisti, kanisa la Wafilipi, aliendaga kulihudumia. Biblia inasema wakajitoa zaidi ya uwezo wao. Akasema Mungu wangu akujalizeni nyinyi kwa kadri ya utajiri wake. Wafilipi 4:19. Ile baraka haiko kwa kila mtu. Hausemi hivi, baba ulisema utatujaza kwa ajili ya utajiri wako. Hiyo unatamkiwa na mtu uliyemtunza.
Amen.
Hiyo ujitamkie wewe. Oh baba umesema utatajirisha sisi kwa kadri ya utajiri. No, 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 no. Tafuta mtu mwenye maneno ya Mungu na mwenye Mungu. Kwa sababu Paulo anasema hivi, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Swali ni hili, mchungaji wako ana Mungu?
Yes.
Mtu unayemsikilizaga injili zake ana Mungu? Kama anaye Mungu wake atakujaza wewe. Na mimi niwaambie kitu watu wa Mungu, ninaye Mungu ndani yangu.
Amen. Yes. Amen.
Na kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu, Mungu wangu mimi awajalizeni nyinyi kwa kadri ya utajiri wake katika Kristo Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Nasema Mungu wangu mimi.
Amen.
Wewe ambaye umesimama siku zote pamoja na kazi hii ya Mungu, wewe ambaye umejituma kufanya kazi ya Mungu mahali pa fulani, katika jina la Yesu, huyo Mungu uliyemtumikia kwa muda wako, kwa fedha yako, natamka kwa jina la Yesu, Mungu wangu mimi awajalizeni ninyi kwa kadri ya utajiri wake, kwa kadri ya utajiri wake.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Utajiri wa Mungu unapimika?
Hapana.
Utajiri wa Mungu unapimika?
Hapana.
Je, kwenye utajiri wa Mungu hakuna viwanja?
Vipo.
Ardhi anamiliki nani?
Mungu.
Daudi anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Yes. Amen.
Bwana akikubariki katika utajiri wake, anao utajiri wa ardhi, pokea ya kwako.
Yes. Amen. Napokea.
Anao utajiri wa uzima, pokea wa kwako.
Yes. Napokea.
Anao utajiri wa vitu, pokea vya kwako.
Napokea.
Madini na mashamba ni ya kwake, pokea vya kwako kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea. Amen.
Sijajua leo nimekuja kwa ajili ya nani, ila kwa huyo niliyekuja kwa ajili yake, ninalo tamko juu yake katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Mungu wangu mimi ninayemtumikia usiku na mchana kwa uaminifu wangu wote, kwa bidii yangu yote, na kulihubiri neno lake bila kulichanganya na chochote, huyo Mungu akujalize wewe, akujaze wewe, akujaze wewe, akujaze wewe, akujaze wewe katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Napokea. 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 Amen.
Niliwahi mwambiaga mke wangu mimi niliyemuoa, mke wangu wa ndoa. Nikisema mke wa ndoa haimaanishi naye ambaye sio wa ndoa. Lakini nimwambiaga mimi mke wangu kwamba mimi sio tu mume kwako, mimi ni kuhani. Ukikaa na mimi usikae na mimi tu kama umekaa na mume. Kuna level ya mume, lakini kuna level ya kuhani. Kuna mahali kama mume ninatakiwa kutoa ada za watoto wako.
Kuna mahali kama mume anatakiwa kukujengea nyumba na kufanya uishi vizuri. Kuna mahali kama mume anatakiwa kukufanya usiumie. Natakiwa kuwa mwaminifu kwenye ndoa yangu. Natakiwa kukufanya ufurahi. Kama mume natakiwa kukupendezesha, kuhakikisha wewe kwenye maisha yako. Mungu akubariki baba. Kama mume weka tu sadaka yako hapa. Kama mume natakiwa kuhakikisha watoto wetu wamekula na kunywa. Kama mume natakiwa kuhakikisha vitu vinaenda sawa sawa. Kama mume anatakiwa kufanya vitu vikae vizuri. Lakini kuna level ya ukuhani.
Amen.
Level ya ukuhani. Level ya ukuhani si mimi tena kufanya vitu kwako. Unapokuja kwangu kwa level ya ukuhani, hakikisha unakuja na sadaka yako. Hakikisha unakuja kwa heshima ya kikuhani. Hakikisha unakuja ukijua huyu ni mtumishi wa Bwana.
Amen.
Na kwa sababu hiyo baraka ya kikuhani itakuwa juu yako.
Yes. Amen.
Unasikia ninachokisema? Na mimi natamka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kama mke wangu alinisikia na kila nilipotamka kitu kilitokea kwake.
Yes.
Mke wangu mimi sio lofa, anafanya biashara zake.
Yes.
Ni mmoja wa wanawake wenye biashara za maana mjini Morogoro na amefanikiwa, sio kilema, sio chizi, sio mzembe, anafanya kazi kwa mikono yake.
Amen.
Nyumba tunayokaa saa hizi ameijenga yeye.
Hallelujah.
Ninazo nyumba zangu nyingine, ila alijenga nyumba akaandika kwa jina langu, akanisurprise, akaniambia mtumishi wa Mungu, nimekujengea nyumba hii hapa.
Yes.
Anajenga nyumba ambayo mimi sikuwa najua, alijenga kwa mikono yake. Hapa sasa, mtumishi wa Mungu, hii ni nyumba yako kama kuhani wa mtumishi wa Mungu. Mtu wa kwanza kunibariki nyumba maishani mwangu mimi ni mke wangu mwenyewe.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunaposema kuhusu sadaka, hatusemi kwa sababu tuna shida au tuna dhiki. No. No, naweza nikawa namchunga mke wangu tu na hawa vijana ninaowahudumia na nikaishi. Najua nimebeba nini. Sifanyi tu vitu kwa sababu najisikia kufanya. I know what I carry.
Yes.
Kuhani ndo anabeba baraka. Kwa hiyo mimi ndio maana sio mwepesi kulaani mtu, kwa sababu kuhani akikataa imeisha. Mungu anamwambia Haruni, halo, naomba mnijibu leo hii.
Amen. Yes.
Musa na Haruni, nani ni nabii?
Musa.
Nani?
Musa.
Nani?
Musa.
Jibu kwa sauti. Musa na Haruni, nani ni nabii?
Musa.
Haya, Musa na Haruni, nani alikuwa anaongea na Mungu ana kwa ana?
Musa.
Kwa nini Mungu asimwambie Musa akawabariki wana wa Israeli? Kwa nini amtume Haruni? Nabii anaga baraka.
Yes.
Nabii ana neno la unabii lina uwezo wa kufanikisha.
Amen.
Anasema waaminini manabii wake mtafanikiwa.
Yes.
Kwa hiyo sisemi manabii ni wabaya, nasema manabii wana neno la kukufanikisha.
Yes.
Lakini kama unaitafuta baraka, tafuta kuhani.
Amen.
Tafuta kuhani, mtu wa kukuchunga.
Amen. Yes.
Kaa hapo, mfuate huyo mtu, awe mfuasi, uwe mfuasi wake, uwe mtoto kwake, akuelekeze. Shuka, punguza ujuaji, saidika.
Yes. Amen.
Jiambie mwenyewe, ninaye kuhani fulani, ni kuhani wangu. Mtafute kwa bidii yako yote, kaa na namba yake ya simu, maana unajua siku ukitingwa, yeye akitamka baraka nimetoboa.
Yes.
Musa si nabii?
Amen.
Kwa nini Mungu asimalizane na Musa? Musa, utaenda kuambia aliyegawanya bahari ya Shamu ni nani?
Musa.
Kwa nini asimtume Haruni? Kwa sababu hizo ni adventures za manabii. Lakini kuhani ameshikilia ulinzi wako ndugu. Akamwambia kawaambie Haruni na wanaye, maana ukuhani unahama kizazi na kizazi. Kawaambie Haruni na wanaye, hivi ndivyo watakavyowabarikia wana wa Israeli, wakiwaambia. Sikiliza ile baraka.
Yes.
Anasema hivi, Bwana akubarikie na kukulinda.
Amen.
Manake baraka bila ulinzi haujatoboa. Kwa sababu unaweza ukabarikiwa gari leo, wakaja majambazi wakakunyonga wakachukua gari yako.
Yes.
Unaweza ukabarikiwa nyumba leo, wakakunyonga wakachukua nyumba yako. Kwa hiyo baraka mwenzie ulinzi.
Amen.
Baraka isiyo na ulinzi hujabarikiwa bado. Mungu aliposema nitawapa wana wa Israeli, nitawazungushia ukuta wa moto, hakuwa anazungumzia kwamba ataweka moto.
Yes.
Ukuta wa moto ni makuhani, makuhani. Maana makuhani ndio walitakiwa kuhakikisha ndani ya hekalu la Bwana moto hauzimi. Kwa aliposema hivi nitakuwa ukuta wa moto, maana yake makuhani walitakiwa wawashe moto masaa yote, na ule moto ndio ukuta wao.
Yes.
Wewe umelindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara yako imelindwa, kazi yako imelindwa, ndoa yako imelindwa kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Sema kwa sauti, nimelindwa.
Nimelindwa.
Anasema Bwana akubarikie na kukulinda.
Yes.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Yes.
Maana yake hata ili upate ufadhili sehemu yoyote, jitafutie kuhani.
Yes.
Kimpata kuhani umefadhiliwa.
Amen.
Neno lake lina uwezo wa kukufadhili sehemu yoyote. Hata kama mahali umekataliwa, neno la kuhani lina uwezo wa kukupa kibali.
Amen.
Kibali hanacho nabii. Kuhani ndio mwenye kibali.
Yes.
Kuhani akikupa kibali umepita. Geukia jirani yako muulize, kuhani wako ni nani?
Kuhani wako ni nani?
Muulize kuhani wako ni nani?
Kuhani wako ni nani?
Ay. Haleluya.
Amen.
Anasema Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Yes.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoliweka jina langu juu yao. Ha, kumbe jina la Yesu linawekwa juu ya watu. Kumbe jina hausemi tu kwa jina la Yesu. Wewe unaweza kusema kwa jina la Yesu mara 80, alafu kwa mtu akasema hivi kwa jina la Yesu moja, umetoboa.
Amen.
Sehemu zozote ulizowahi kumuita Yesu na hajaitika, mimi leo naita kwa niaba yako kama kuhani wa Bwana.
Amen. Amen.
Jina la Yesu likuokoe.
Napokea.
Jina la Yesu likufungulie mlango.
Napokea.
Jina la Yesu naliwe juu yako, juu ya familia yako, juu ya kazi yako, kwa jina la Yesu.
Napokea. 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 Amen.
Ubarikiwe kwenye kazi yako kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Jina la Bwana liwe juu yako.
Napokea.
Sasa angalia, naomba uniruhusu nimalizie hii. Mstari wa 27 amesemaje? Ndivyo mtakavyoliweka jina
Langu juu yao.
langu, jina la Bwana mtaliweka juu ya nani?
Yes. Ya wana wa Israel.
Sasa angalia, nenda sura ya 22. Angalia hii kituko iliyotokea. Angalia hii kituko iliyotokea, utacheka. Utacheka mpaka usikie unasikia mshono unatingishika. Sikiliza. Sura ya 22. Hesabu hiyo hiyo. Si unaona sura ya 6 wamebarikiwa?
Yes.
Umeiona sura ya 6 wamebarikiwa na kuhani, si ndio?
Yes. Amen. Amen.
Twende sura ya 22. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori, sema Balaki mwana wa Sipori, huyu ni mfalme ambaye alikuwa kinyume na wana wa Israeli, akaona mambo yote ambayo Israeli wamewafanyia Waamori.
Balaki.
Mstari wa 3 anasema Moabu akaogopa hao watu kwa kuwa walikuwa ni wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu hiyo, kwa sababu ya wana wa Israeli. Mstari wa 4, kama vile ambavyo unavyofanikiwa, unavyopiga hatua, kuna watu wanafadhaika, kuna watu wanaumia. Mwana, mwambie jirani yako, ndugu yangu, watu wote, sio wote wanaokutizama vizuri.
Ndugu yangu, watu sio wote wanaokusimama vizuri.
Ndio maana lazima uwe na kuhani.
Kwa maana lazima uwe na kuhani.
Wewe unajiona unafanikiwa, vitu vinaenda, unadhania kila mtu anakuchekea. Anasema hivi, Moabu akafadhaika kwa ajili ya wana wa Israeli.
Yes.
Mstari wa 4, Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sema wazee.
Wazee wameze.
Kina nani? Mshindani wako kwenye biashara yako ana wazee wake. Mtu unaishi naye kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye biashara, ana wazee. Swali ni hili, wewe unaye wa kwako? Jamaa akawaambia wazee, sasa jeshi hili la watu ni kubwa, litaramba vitu vyote, watachukua wateja wetu, watachukua kazi zetu, watachukua biashara zetu. Mstari wa 5, siku akatuma wajumbe Balaamu mwana wa Sipori, mwana wa Beori, hata Pethori ulio kando ya mto. Mstari wa 6 akasema, Balaki ametuma ujumbe kwa nani? Kwa Balaamu.
Yes.
Anasema maneno yafuatayo: basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa. Wana wa Israeli wana mtutu wa bunduki, wana mikuki, wana jeshi.
Hapana. Hapana. Hapana.
Walikuwa wako njiani wanatembea, wako jangwani, wana wazee, wana vijukuu, wana watoto wachanga, hawana silaha. Ila huyu Moabu ni nchi iliyokuwa mbele yao, yenyewe ina mitutu, ina silaha, ina nguvu, ina jeshi. Wana wa Israeli hawana hata silaha, ila jamaa anawaogopa. Hawana hata silaha, ila jamaa anawaogopa. Mtu aliyebarikiwa anatisha kama jeshi.
Yes.
Mtu aliyebarikiwa anatisha kama jeshi.
Amen.
Ukusoma wewe kwenye Biblia yako mahali ambapo Isaka alibarikiwa akafanikiwa sana, mpaka mfalme wa Gerari akamfuata akamwambia, tunaomba utuapie kwamba hautatupindua.
Yes.
Na kupinduaje wewe ni una jeshi alafu mimi sina jeshi? Aliyebarikiwa anatisha kama jeshi.
Amen.
Leo hii kwa jina la Yesu nakutamkia baraka hii ya Mungu juu yako kakufanya utishe kama jeshi.
Amen. Napokea.
Wakitaka kukuloga, wakikuangalia kwenye rada zao, waone combat za malaika.
Yes. Amen.
Ayayayaya, waone combat za malaika.
Amen.
Walione jeshi la Bwana upande wako.
Amen.
Nasema wakitaka kukuharibu walione jeshi la Bwana katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana akakutetee katika jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Kwa sababu ya muda, Biblia inasema hivi, Balaamu alipochukuliwa akakataa.
Yes.
Baadaye akampa hela. Biblia inasema alimpa ujira wa kiganga. Mwenzako akienda kwa mganga anapeleka sadaka, anapeleka hela. Wewe ukienda kwa mtumishi unapeleka maneno. Umbea umekukaa mdomoni. Balaki anampa Balaamu ujira wa kiganga. Balaamu alipoiona hela akasema twende nikawalaani. Alipoanza kulaani, kila akiachilia laana anasema hivi, kwa sababu by that time Moabu ilikuwa iko mlimani, halafu wana wa Israeli wako bondeni. Sawa?
Yes.
Wanakuja sasa. Wanakuja. Ninaamini kuna watu wanaelewa. Unajua injili za namna hii zinahitaji watu wazima ambao wana real issues kwenye maisha, ambao wana mapambano halisi kwenye maisha. Sio mtu ambaye hana anachokifanya. Unajua mtu mwingine anaona kama anapotezewa muda. Tajiju. Biblia inasema hivi, Moabu walikuwa wako mlimani, alafu wana wa Israeli wako bondeni, wanakuja. Unaelewa ninachokisema? Wanakuja hivi. Alafu Moabu sasa amemchukua Balaamu, ameshampa ujira wa kiganga. Wakati wewe ukienda kwa mchungaji wako unampa maneno. Tuendelee. Balaki sasa ameshakula ile hela. Unaelewa? Anataka kulaani kwa sababu Balaki alikuwa Balaamu alikuwa na sifa ya kwamba yule anayemtamkia kitu kinakuwa. Akimbariki mtu amebarikiwa, akilaani amelaaniwa. Mganga maarufu. Biblia inasema aliposhusha laana, kwa sababu wako juu alafu wana wa Israeli wako chini bondeni. Alipokuwa anashusha maneno, Biblia inasema hivi, kila alipokuwa anasema hivi, hawa watu na walabarikiwe. Anasema hawa watu na walaani barikiwe. Balaki anamwambia nimekupa hela ili ulaani, inakuwaje unabariki? Je, unakumbuka sura ya 6? Anasema hivi, hivi ndivyo mtakavyoliweka jina juu yao.
Yes.
Kwa maana yake kama wako bondeni, kilichokuwa juu yao ni nini? Jina la Bwana.
Amen.
Jina la Bwana.
Amen.
Jina la Bwana. Angalia hii. Wakiweka ramli zao chini, wakikuangalia kwa juu, jina la Bwana litakuwa liko juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ninasema kama mtumishi wa Bwana, baraka ya Mungu iwe juu yako.
Amen. Napokea.
Kwa kuwa wewe umekuwa mdau wangu wa injili, leo hii natamka juu yako.
Yes. Amen.
Kwa sababu ya sadaka zako, kwa sababu ya imani yako, kwa sababu ya upendo wako kwangu, kwa sababu ya uaminifu wako kwangu, ninayo baraka ya Mungu juu yako katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kama kuhani wa Bwana, na yabariki maisha yako, na ibariki biashara yako, na ibariki kazi yako, na bariki ndoa yako.
Amen. Napokea. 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 Napokea.
Ninatamka saa hii, kila aliyeweka sadaka yake hapa, baraka ya Mungu ikae juu yake.
Yes. Amen. Amen.
Baraka ya Mungu ikae juu yake.
Napokea.
Jina la Bwana likae juu yako.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sadaka hii inaashiria jina lako.
Amen.
Mahali ambapo Biblia inasema hivi, fedha ya mtu ilipo, ndipo moyo wake ulipo.
Yes. Yes. Amen.
Hapa uko moyo wako.
Amen.
Kwenye fedha hii uko moyo wako.
Amen.
Hii pesa ulikuwa unaweza kufanya vitu vingine, ulikuwa unaitamani kufanya vitu vingine, lakini ukaona ni njema na heshima kumletea Bwana.
Yes. Yes. Amen.
Ninalo neno la Mungu juu yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kama Mungu aishivyo, aliyeniita kwenye utumishi huu, mpaka wewe kule nyumbani unayetuma sadaka zako, unayejitoa kwa sadaka zako kwa ajili ya huduma hii, ninatamka kwa jina la Yesu, jina la Mungu wangu liwe juu yako.
Amen. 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 Yes. Amen. Yes. Amen. Napokea.
Sadaka ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo.
Amen.
Fedha ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo.
Amen.
Ninalo tamko juu yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwenye moyo huu likae jina la Bwana.
Amen. Napokea.
Wakiweka ramli zao ili wakuloge, ili wakuchome kisu, wataliona jina la Bwana.
Yes. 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 Napokea.
Wataliona jina la Bwana.
Napokea.
Wataliona jina la Bwana.
Napokea.
Wataliona jina la Bwana kwa jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Shukuru Mungu kwa maneno yako sasa.
Akato baroti shakatara totokosete.
Shukuru Mungu kwa maneno yako. Na wewe kule nyumbani usijisikie vibaya. Unayo nafasi na wewe ya kutuma sadaka yako saa hii.
Liga barot. Liga baranakata.
Sadaka ya mtu ilipo, fedha ya mtu ilipo, ndipo moyo wake unapokuwa hapo. Na mimi kama mchungaji wako kwa jina la Yesu ninakutamkia baraka ya Mungu ikae juu yako. Baraka anayo kuhani. Kuhani wa Mungu anayo baraka.
Mungu alimuona Musa na Musa alikuwa ni nabii, lakini hakumtuma kubariki. I am not a prophet, I am a pastor, I am a priest of the Lord. Mimi ni kuhani wa Bwana and I'm comfortable kuitwa kuhani. I am comfortable kuitwa pastor. I don't need to call myself a prophet because I am not one, but I have a blessing for you. Ninayo baraka juu yako. Bwana wangu akubarikie kwa sadaka yako hiyo unayoituma jioni hii ya leo. Bwana wangu akubarikie. Mungu ninayemtumikia akakujaze kwa kadri ya utajiri wake.
Amen.
Mungu aliyewalinda wana wa Israeli wakati wa Moabu akakulinda na wewe kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Napokea.
Akakulinda na wewe kwa jina la Yesu.
Napokea.
Endelea kumshukuru Mungu kwa maneno yako.
Zakata barodobo shekela tota yata taradobo sekeli liko barodush mata tarodima lakata zalakana la bahadi di shotiko liko barodobo shakalata liga garata la baba sokodi mata tilo zekela kakataladia makatala zuta makakata jela zigida liga ganolobo sekledisho rito kalita Paratola babase liko rotola babosheke lika taradila mahasata mata taradobo shekledina malakata liga gabarodobo shekledish mata taradizonata masa zoribol liga gadala bahadigize jeladoka rotekaba ligo barotota laba zaladida balakateta jalatara talakala dija ligo barodobo shekledita laba ligo rotola babo shekledi liga ratala
Akakulinda na wewe kwa jina la Yesu kokote uliko, na kutamkia ukalindwa kwa jina la Yesu, ukainuliwe kwa jina la Yesu. Bwana akakujaze wewe kwa kadri ya utajiri wake, kwa kadri ya utajiri wake katika jina la Yesu. Mungu ninayemtumikia akayabariki maisha yako, akaongeze kazi yako, akakuongeze kwa jina la Yesu, akakuongeze kwa jina la Yesu. Mikono yako isilale njaa, mikono yako isilale njaa. Njoo mtu yeyote anataka nikubariki, mikono yako isilale njaa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninayabariki maisha yako, ninayabariki maisha yako. Nikikuwekea mkono unarudi kukaa. Unayabariki maisha yako, ninayabariki maisha yako kama kuhani wa Bwana, kama kuhani wa Bwana. Ninayabariki maisha yako, ninayabariki maisha yako jioni hii ya leo. Ninayabariki maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ninayemtumikia akayabariki maisha yako. Kabla sijarudi Morogoro, Bwana akaonekane kwako. Kabla sijarudi kwangu Morogoro, Bwana akaonekane kwako. Leo ninayabariki maisha yako. Leo ninakuinua. Leo ninakubariki kama kuhani wa Bwana. Ninakubariki kama kuhani wa Bwana.
Zalataka Rito kabala shidida Liko paradu jeledi Zekele kitolodina ma Jalata babo sekele
Iko baraka ya Mungu ndani yangu, naiachilia juu yako leo hii. Naiachilia juu yako leo hii. Baraka ya Bwana inayotajirisha. Biblia inasema baraka ya Mungu inatajirisha, wala haichangamani na majuto, katika jina la Yesu.
Liko roto bobo shekele kabo Lika kaparodija na kalata Zalata balata Liga bano no moshete Liga bande di shedakata Lika parata kala zezideba Lito toro dobo boseke didamo Linda paradija lakata Jaladina mahataka Liko parodija Zeledida bata Lika ratala baba sekle dija doko Yandi de la kada dida Lito telemita kata Jalida ba Lika Jada Lika karo Zata ratalaba Zata babo sheke Liko roto la baba Lika baroto bobo sekle dijala Lika baroto shete ligida Liko roto bo sesete Lika bo Mata talabadi Liko poro jedika Liko roto la babo sekle dija
Kwa baraka hii ya Bwana ninakubariki. Mungu akakubariki. Baraka ya utajiri, kila utakachoshika kikafanikiwe katika jina la Yesu. Laana za watu zisikae juu yako. Laana za wachawi zisikae juu yako. Laana za waganga zisikae juu yako katika jina la Yesu. I bless your life today. I bless your life today. Kila atakaye kulaani, laana ikageuke kuwa baraka. Kila atakaye kulaani, laana hiyo ikageuke kuwa baraka. Mikono yako ikabarikiwe. Biblia inasema baraka ya Bwana utajirisha. Baraka ya Bwana utajirisha. Ukawe tajiri wa amani, ukawe tajiri wa afya njema, ukawe tajiri wa biashara katika jina la Yesu. Pokea kubarikiwa, pokea kubarikiwa, pokea kubarikiwa katika jina la Yesu. Na wewe unanitazama pale nyumbani, ninakubariki kwa jina la Yesu. Nayabariki maisha yako kwa jina la Yesu. Ninayo baraka ya Mungu maishani mwangu. Ninakubariki saa hii katika jina la Yesu. Watu wana vitu vingi, lakini watu wengi hawana baraka. Watu wanaweza wakawa na kazi, lakini hawana baraka. Kwa sababu hiyo kazi zao hazizai. Watu wanaweza wakawa wanapendwa, lakini hawana baraka. Unaweza ukawa una ndoa, lakini hauna baraka. Unaweza ukawa una chochote, lakini hauna baraka.
Lika dan Jededeba satala Lito Liko paroto la katalaba Zakatalaba Zalakata Jeda Lika paratala
Ninayabariki maisha yako kwa jina la Yesu. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Mungu akakuinue, Mungu akakuinue. Ukiolewa na hauna baraka, utaachika saa yoyote. Ukizaa watoto na hauna baraka, utaharibikiwa saa yoyote. Watoto wako wakawe baraka. Usilie machozi kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya sadaka yako hiyo ikawa ni ishara ya kuwa wewe ni mbarikiwa. Leo hii tunapoelekea hitimisho wa semina hii, Bwana akakubariki, Bwana akakuinue, Bwana akakupe fedha, Bwana akakupe amani, Bwana akakulinde, Bwana akakufanikishe kwa jina la Yesu.
Lika dabana zozo zozo Zalatatatama Likratalata shakatalaba Lido bara.
Shangilie Bwana kwa makofi yako.
Hallelujah.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, anapendeza.
Yeah. Hallelujah. Hey. Siwasikii, sema nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, anapendeza. Yeah.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana,
Aye. Aye. Nisikie vigelegele.